Mara nyingi watu husikia mara kwa mara kuhusu maajabu saba ya dunia, ila wengi wao hawajui ni yapi. Basi tuwe pamoja katika kuwaelezea tupate kuyafahamu vizuri maajabu saba hayo ni kama yafuatavyo. Haya ni baadhi ya maajabu saba ya dunia. Ajabu la kwanza, piramidi za Giza katika Misri ya kale. Pamoja na mambo mengine ya ajabu ambayo yalifanyika hapo, pia ni sehemu ya makaburi ya Giza yalikuwa mahali pa kuzikiwa wafalme wa Misri na wakubwa wa miliki yao kwa muda wa miaka 2500. Makaburi ya Giza yapo kando ya bonde la mto Naili, karibu na mji wa Giza, takribani kilomita 15 kutoka Cairo, mji mkuu wa Misri. Ajabu la pili, bustani zenye kuning'inia za Babylon ambazo zinafahamika kama Hanging Garden of Babylon. Bustani hizo zilijengwa katika mji wa zamani wa Babylon au Babeli, karibu na jimbo ambalo leo linajulikana kama Al Hilal, jimbo la Babeli nchini Iraki. Maajabu hayo yalikuwa pia yanajulikana kama bustani zenye kuning'iniza za Semiramis. Semiramis anasemekana alikuwa ni malkia maarufu aliyeishi zama hizo. Kwa ufahamisho tu, mji wa Babylon leo hii umebaki magofu tu, ambapo El Hilal ulio kando ya mto Eufrati, kilomita 100 kusini mwa Baghdad, una watu wapatao 400,000. Kwa nini bustani hizo zilipewa jina hilo? Ni kwa kuwa zilikuwa zimepandwa juu ya mapaa ya majengo, hususani maghorofa, katika vibaraza vya pembeni na kwenye mapaa, kiasi kwamba miti hiyo ambayo matawi yake yalikuwa yanatokeza au kuning'inia pembeni mwa majengo ikazaa maneno bustani zenye kuning'inia za Babylon. Hayo ni maajabu ya pili. Ajabu la tatu, hekalu ya Artemis mjini Efeso katika Asia Ndogo. Hekalu hilo linahesabiwa kati ya maajabu saba ya dunia. Lilijengwa mjini Efeso kwa muda wa miaka 120 kuanzia mwaka wa 560 KK. Mfalme Kroisosi wa Lydia ndiye alianzisha ujenzi huu. Hekalu hilo lilikuwa na urefu wa mita 115 na upana wa mita 55. Nguzo zake zilisimama mita 18. Liliharibika mara kadhaa na kujengwa upya. Mwaka wa 262 BK liliharibiwa kabisa wakati wa uvamizi wa Gordon. Leo hii kuna nguzo moja tu inayoonekana. Hilo ni ajabu la tatu. Ajabu la nne, sanamu ya Zeus mjini Olympia, Ugiriki ya Kale. Sanamu ya Zeus mjini Olympia inamuonyesha mungu mkuu wa dini ya Ugiriki ya Kale. Zeus aliaminiwa kuwa baba wa miungu wa Ugiriki. Sanamu yenye kimo cha mita 12 inayomuonyesha mungu huyu akikalia kiti kama mzee mwenye hekima ilikaa kwenye hekalu kubwa ya Zeus ya Olympia kando ya uwanja wa michezo ya Olimpiki. Ilitengenezwa na mchongaji mashuhuri Fidiasi aliyejenga kiini cha ubao na chuma pamoja na jasi na kuifunika kwa ubao, dhahabu na pembe. Fidias alifanyia kazi kwa miaka 8 kuanzia mwaka wa 438 KK. Baada ya kuimaliza, Fidias alishtakiwa kuwa ameiba kiasi cha dhahabu iliyokusudiwa kwa sanamu akauawa. Watu wa kale walihesabu sanamu hii kati ya maajabu saba ya dunia. Mwaka wa 40 BK, Kaisari wa Roma Caligula alishindwa kupeleka sanamu kwenye mji wa Roma, lakini wakati wa karne ya 4 ilipelekwa Constantinople, ikasimamishwa pale hadi mwaka wa 475 ilipoharibiwa katika moto mkubwa. Hilo ni ajabu la nne. Ajabu la tano, kaburi la Mausolo mjini Halicarnasso, Uajemi ya Kale. Ajabu la sita, sanamu ya Kolossos kisiwa cha Rhodos, Ugiriki ya Kale. Sanamu ya Kolossos kwenye kisiwa cha Rhodos ilikuwa kati ya maajabu saba ya dunia kale. Kolossos ilikuwa mnara wa taa wenye umbo la sanamu ya mtu aliyesimama kwenye mlango wa bandari na kushika moto kama mwenge. Kazi ya sanamu hii ilikuwa kuelekeza meli bandarini wakati wa usiku. Sanamu ilimuonyesha mungu wa jua Helios. Ilijengwa kwa muda wa miaka 12, ikakamilishwa mnamo mwaka wa 300 KK na kuwa na kimo cha zaidi ya mita 30. Ilikuwa sanamu kubwa kabisa ya dunia ya kale. Kumbukumbu zimehifadhiwa kuwa matumizi ya vifaa yalikuwa pamoja na tani 15 za bronzi na tani 8 za chuma zilizofunika nguzo za matofali na mawe ambayo yalitumika kwa ujenzi. Sanamu hii ilisimama miaka 60 mpaka 70 tu, ikaanguka wakati wa tetemeko la ardhi mnamo mwaka wa 226 KK. Ikakatika ikabaki mpaka kimo cha magoti. Mabaki yalikaa pale pale kwa sababu watu wa Rhodos waliogopa hasira ya mungu Helios wakisimamisha kitu kilichoangushwa na miungu. Kwa miaka 900 watalii wa dunia kale walishangaa mabaki makubwa.
Mwaka wa 654 Rhodos ilivamiwa na Waarabu Waislamu Muawiya. Wakati ule bado gavana wa Sham bado alikuwa ni halifa. Aliuza metali kwa wafanyabiashara. Inasemekana kwamba ngamia 900 walihitajika kubeba mzigo. Hilo ni ajabu la sita. Tukamilishe maajabu saba ya dunia kwa kuangazia ajabu la saba, mnara wa Pharos katika Alexandria, Misri ya kale. Pharos ya Alexandria ilikuwa mnara wa taa mjini Alexandria katika nchi ya Misri, ikihesabiwa kati ya maajabu saba ya dunia. Kimo chake hakikujulikana kikamilifu, lakini kilikuwa kati ya mita 110 mpaka 150. Mnara huu ulijengwa kwenye kisiwa kidogo kilichoitwa Pharos, kilichokuwa mita chache mbele ya mwambao wa Alexandria. Baadaye mnara huu uliitwa kwa jina la kisiwa. Ujenzi ulitokea mnamo mwaka wa 282 KK. Kwa karne nyingi Pharos ilikuwa kati ya majengo marefu ya dunia. Ikaporomoka baada ya matetemeko ya ardhi yaliyotokea Alexandria. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 1303 mpaka 1323. Kumbuka jina hilo la Alexandria lilitokana na mtu aliyefahamika kama Alexander the Great wa Ugiriki. Hayo ni maajabu saba ya dunia. Kwa makala bora kama hizi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.